Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii, inaitwa Anna Claire Shija. Leo nataka niwaonyeshe namna ambavyo tunaweza kutengeneza sabuni hii nzuri sana ya maji. Sabuni nzito kama mnavyoiona, nzito haswa. Na ni sabuni ambayo inafaa kutumika kuosha vyombo, kufulia, kufanya usafi wa ndani. So hiyo nimeimimina hapo kwenye hilo bakuli alafu nikairudishia tena kwenye dumu lake. So ile kidogo tu iliyobaki baki pale kwenye bakuli ndio hii hapa ambayo unaona inatoa povu. Yaani nimetaka kuwaonyesha pia namna ambavyo inakuwa ikiwa inatumika. So kiasi kidogo sana kitafanya usafi kwa kiwango kikubwa. Na ndio maana napenda pia kuwashirikisha huu ujuzi nilionao ili kwa pamoja tuweze kuufanyia kazi. Haya, malighafi tunazotumia hapa ni hizi nilizozionyesha. Mimi mara zote nikiwa natengeneza huwa natengeneza lita 65 kwa mara moja. Kwa hiyo hizi ndio malighafi ambazo huwa natumia. Hapo unaona kuna slesi ziko pale mbili, lita 2. Hiyo nyeusi nyeusi inaitwa sulfonic acid. Hii niliyoshika sasa hivi inaitwa Alka2, tunatumia vipakti viwili. Hiyo hapo kuna CDE, kuna Cap B, kuna glycerin, kuna soda ash iko hapo. Halafu kuna chumvi ya mawe, kilo 1. Kuna perfume hizo za aina mbili, mimi huwa nachanganya perfume aina mbili tofauti kupata uniqueness ya harufu ya sabuni yangu. Na kuna rangi pia nimeitumia lakini sikuweza kuionyesha hapo. Sasa nimewaambia wapendwa wangu, kama mmeangalia kwenye previous videos za sabuni, kwamba the best way ya kupata sabuni nzuri na ambayo itakuletea faida nzuri kama unafanya biashara au kama unatumia nyumbani itakufanya upate sabuni nyingi zaidi ni kukoroga malighafi pembeni kwanza na kuziacha ziyeyuke kabla haujazichanganya pamoja. So hapo nimeweka kwenye beseni maji kiasi fulani, lita 5 hazikufika, ilikuwa kama lita 4. Kwa hiyo nimeweka hayo maji na hapo ninachomimina ni soda ash. Kwa hiyo nimeweka na koroga vizuri kuhakikisha maji yamechanganyika vizuri na soda ash. Natumia mwiko ambao, zingatieni hivi vitu, usiende kutumia vyombo vya chuma, vinaweza vikafanya reaction. So hapo nimekoroga na ninaiacha soda ash yangu. Hapa sasa hivi ninamimina kwa haraka Alka2 kwenye maji na kukoroga. Kama unaona vizuri hapo, nimekata hizo pakti za Alka2 zote na ninazimimina zote kwa wakati mmoja kwa haraka wakati naendelea kukoroga. Nafanya hivi kwa maana ya kwamba Alka2 ukizembea kidogo tu inajitengeneza mabuja. Ni kama vile unavyokuwa unapika ugali. Ukizembea ukaeka labda unga mchache halafu ukashindwa kukoroga haraka haraka, utajikuta unatengeneza mabuja. Ndo Alka2 ilivyo. Kwa hiyo fuatisha hivi ninavyofanya, Alka2 itayeyuka yote vizuri na utapata sabuni ya kutosha zaidi kuliko kama ikitengeneza mabuja. Maana yale mabuja huwa ni magumu sana kuyeyuka, yani kiufupi hayatoyeyuka. Kwa hiyo itabidi uyachuje uyatupe, na hiyo utakuwa unatupa sehemu ya sabuni yako. Hapa sasa hivi nimekoroga chumvi. Chumvi nimekoroga kwenye maji lita 20, Alka2 nilikoroga kwenye maji lita 20, soda ash nimekoroga kwenye maji kiasi kama lita 4-5. Sasa kwenye chombo chako cha plastiki na mwiko wako au fimbo yako ya kukorogea, au kama una mashine mwenzetu, ni jambo zuri kabisa, tumia mashine kumix, kwa sababu at the end of the day lengo ni kuchanganya malighafi pamoja na maji ili kupata sabuni. Hapo nimeweka ile slesi lita 2 kama mnavyoona. Hakikisha umetoa product yako yote kwenye chombo, usiache product my dear, kwa sababu hiyo ni sehemu ya kuongezea kwenye sabuni yako. Ukiwa unaachacha product zinabaki, unajikuta unajipunguzia sabuni yako. Kwa hiyo nimeweka lita 2 slesi, hapa naweka lita 1 sulfonic acid. Hakikisha na yenyewe imeisha vizuri kwenye chombo. Halafu nitaanza kukoroga sasa, kuchanganya slesi pamoja na sulfonic acid. Kumbuka Hapo wakati naanza kuchanganya tayari nilizipa muda zile malighafi zangu nilizoziweka kule kando kwa ajili ya kuziyeyusha, nilizipa muda. Kwa hiyo nikajiridhisha kwamba tayari sasa zimeyeyuka vizuri, and then kwa naweza kuendelea na process ya kuanza kukoroga sabuni yangu. Na hizi malighafi zinaweza kuyeyuka within nusu saa, unaweza ukaziacha hata kwa saa nzima. Basi baada ya hapo zinakuwa ziko tayari. So koroga sulfonic acid yako pamoja na slesi vizuri, uchanganye. Kama uko interested kufanya biashara ya sabuni, I promise you hii formula ninayo share ni the best formula. Na nimeandaa kitabu, wale ambao mmekuwa mkikiulizia kwa muda mrefu, nimekiandaa kiko tayari. Kina mafunzo ya sabuni nyingi za vipande, za maji na vitu vingi vya malighafi na products za usafi pamoja na urembo. So wasiliana tu na mimi utapata kila kitu. Humo utapata vipimo, utapata majina ya malighafi, utapata contacts za wapi utapata malighafi zako na kadhalika. So hapo baada ya kukoroga sulfonic na slesi, nimeanza kuweka maji ya soda ash na ndiyo yamevimbisha hii sabuni yetu. Hapo naendelea kuweka maji ya soda ash. Unapoweka maji, mpendwa wangu, hakikisha unaweka maji kidogo kidogo, lita 1, lita 2, maximum lita 3. Unakoroga kwanza, unahakikisha vimechanganyikana, ndio unaongeza tena maji mengine. Kwa hiyo hapo nimeendelea kukoroga na kuongeza maji ya soda ash mpaka yalipofika mwisho. Yalipofika mwisho, kule kuvimba kwa sabuni kukawa kumeisha. Kwa hiyo ikawa sasa na muonekano kama hivi unavyoiona. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nimeanza kuweka hapo, unaona hayo maji mazito, ukitazama vizuri, hayo maji mazito ndio yale tuliyoyeyushia alkatu yetu. Kwa hiyo naanza kuweka hapo maji ya alkatu huku nikiendelea kukoroga. Kama unaweza kuzingatia vizuri, utagundua sabuni yetu imeanza sasa kuwa nzito. Imeanza kuwa nzito vizuri tofauti na pale awali. Utaendelea kukoroga na kuongeza maji ya soda ash, I mean, sorry, maji ya alkatu. Unakoroga, unaendelea kuongeza maji ya alkatu mpaka umalize zile lita zote 20 ambazo ulikuwa umezitumia kuyeyushia alkatu yako. Hakikisha maji unayoyatumia umeyapima. Sabuni inaendana na vipimo kuanzia malighafi mpaka na maji. Kwa hakikisha umepima maji yako yote lita 65, alafu ndo uanze kuyagawa katika kuyeyushia, na mengine yanayobaki ambayo hayajayeyushia chochote utayamalizia mwishoni. Ni kitu muhimu sana ili uweze kuendana na vipimo ambavyo umevikusudia. Lita 65 zinatoa madumu 13 ya lita 5 5 ya sabuni. Madumu 13. Kwa hiyo utapiga hesabu zako my dear, uone namna ambavyo unaweza ukatengeneza faida katika biashara ya sabuni ya maji. I promise you hii sabuni ni nzuri, ina ubora mzuri, inatakatisha, inanukia vizuri, inafaa kwa matumizi na haichubui mikono, haipaushi mikono, haiharibu ngozi kwa namna yoyote ile, wala haipaushi nguo ukiamua kuifulia nguo. So baada ya kumaliza maji ya alkatu, tutaanza sasa kuweka maji tuliyoyeyushia chumvi. Tutaweka maji tuliyoyeyushia chumvi, tunaweka na kukoroga. Tunaweka na kukoroga. Video yangu, I'm sorry my dears, kuna parts zinaonekana ikiwa kwa upana na kuna parts zinaonekana ikiwa sio kwa upana. I don't know what happened, lakini nirekodi kwa upana, so sijui nini kimetokea. Baada ya kumaliza maji yako ya chumvi kuyachanganyia kwenye sabuni, utaanza kuweka CDE, hiyo ni CDE hapo. Weka, koroga kiasi, hakikisha imechanganyika vizuri kwenye sabuni yako. And then baada ya hapo, ukiwa umehakikisha imeshachanganyika vizuri kwenye sabuni, utakwenda tena kwenye hatua nyingine ya kuweka Cup B au inaitwa booster, ambayo inasaidia kuongeza povu katika sabuni yako. Utaweka hiyo booster na utaendelea kukoroga vizuri, kuhakikisha pia na yenyewe imechanganyika na kuingia vizuri kwenye sabuni.
Then utakwenda kwenye hatua ya kuweka glycerin. Utaweka glycerin yako vizuri. Glycerin ndio inafanya sabuni yetu iwe laini, iwe soft, isipaushe mikono, isikakamaze mikono, wala isichubue mikono wakati tunaitumia sabuni. So ni muhimu sana kutumia glycerin pia. Hakikisha mahali unaponunua malighafi ni mahali ambako kunaaminika, ni mahali ambapo wako registered ili uweze kupata products ambazo ni genuine. Sababu ubora wa sabuni unaendana na ubora wa malighafi ulizozitumia. Kutumia malighafi ambazo ni feki ama ambazo kiwango chake ni cha chini ama zimechakachuliwa, utajikuta tu na sabuni yako nayo inakuwa haiko vizuri. Kwa hiyo make sure unazingatia hilo. Hapa tumeweka rangi na rangi nimeiyeyusha pembeni kwanza kwenye maji kama hivyo, afu ndo nachanganyia. Inakuwa inaleta wepesi wa rangi kuchanganyika kwenye sabuni kwa urahisi zaidi kuliko kama ambavyo ningeamua kuiweka rangi yenyewe moja kwa moja. Be careful unavyoweka rangi, rangi zinatofautiana, kuna zingine kali sana, ukiweka kidogo tu inakolea kupitiliza, kuna nyingine utaweka hata kichupa kizima inakuwa haikolei kwa haraka. So weka kidogo kidogo, angalia kupata ile rangi ambayo wewe unahitaji. Hapa nimeanza kuweka perfume, naweka perfume zangu zote mbili. Perfume mbili tu hizo za hiyo size zinanitosha kwa kiwango cha sabuni ambacho natengeneza hapa leo. Na hapa mwishoni ninaweka malighafi ya kuzuia sabuni hii isiharibike. Jamani, ni muhimu sana. Kuna wengine mnaenda mna practice huko kutengeneza sabuni alafu mnasahau hii sehemu muhimu, sabuni zinaharibika. Please make sure una subscribe, lakini make sure una like hii video, share na watu wengine. Na pia kama unahitaji kupata mafunzo ya kutengeneza sabuni, naomba tuwasiliane. I promise nitakufundisha vizuri sana na utakuwa mzuri mno kwenye kutengeneza sabuni. Karibuni pia mjipatie kitabu kwa wale wenye kuhitaji kitabu. Tunaona katika video inayofuata. Bye for now.